Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam umwambia Ibn Abbas, ya ghulam, ewe kijana, ihfadhillah, hifadhi amri ya Allah, na Allah naye atakulipa, yahfadhak, na yeye Allah pia atakuhifadhi. Maneno haya ihfadhillah, wengine wamekuwa ni wenye kuuliza, vipi tutamhifadhi Allah na yeye ndo huwa hafidh, wallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Sasa vipi ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amwambie Ibn Abbas, ya ghulam ihfadhillah, muhifadhi Mwenyezi Mungu, mlinde Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu ataka kulindwa? Hasha. Anachokikusudia mtume wa Mwenyezi Mungu, ihfadh awamiri, ihfadh awamirahu wahfadh nawahihi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anachokusudia, hifadhi maamrisho ya Allah na huhifadhi makatazo ya Allah. Linda maamrisho ya Allah na linda makatazo ya Allah. Ihfadhillah bimaana yale ambaye Allah amekuamrisha we linda, chunga, fanya. Yale ambayo Allah amekukataza, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataka ulinde kwa kutofanya, usikaribie. Wa bilmithali yattadhih almaqal. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tusimamishe swala, wa aqimis salah. Hii ni amri, ihifadhi hii amri na ulinde hii amri na uifuate, bimaana hii swala usimamishe. Wahfadh ma naha Allahu ank, na yale ambayo Allah amekukataza ihifadhi, ulinde. Allah amekukataza wala taqrabu zina, usikaribie zina. Hifadhi amri, makatazo ya Allah kwa kutoyafanya, usiyafanye. Sasa ukifanya yale ulioamrishwa na ukiachana na yale ambayo Allah amekukataza, basi wewe umemhifadhi Mwenyezi Mungu na umehifadhi maamrisho yake na umehifadhi makatazo yake. Hiyo ndo maana, hiyo ndo anachokusudia Mtume wa Mwenyezi Mungu, ihfadhillah. Sijui kama tumeelewana. Lakini haimaanishi tumlinde Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu si wa kulindwa, yeye ndo mwenye kutulinda sisi. Lakini twatakikana tulinde maamrisho yake na twatakikana tulinde makatazo yake. Kisha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza zawadi ambayo utakayopata ukihifadhi maamrisho ya Mwenyezi Mungu na makatazo yake. Yahfadhuk, na yeye Allah atakulinda, atakuhifadhi.